Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake, na Mungu akubariki kabisa. Umeamua kuacha vitu vingi vya dunia hii na ukaamua kumpa Mungu muda huu kumsikiliza. Nataka nikwambie muda wako itakuwa na faida kubwa sana. Sema amina. Lisali hili moja ambao umeamua kutenga kwa ajili ya Mungu, Mungu hataisahau kabisa. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako kwa dakika chache sana unapoamua kumsikiliza kwa utulivu, kwa nia njema ya kutamani kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Ibada na hatua kimaisha. Ibada na hatua kimaisha. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 23 hadi 24. Na neno la Mungu linasema, Yohana Mtakatifu mlango wa 4, Injili ya Yohana, Injili ya Yesu katika Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 na 24, anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini saa inakuja, nayo hiyo saa ipo, hiyo saa ipo, hiyo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Lakini nataka tu nikuonyeshe jinsi ambavyo kuna mahusiano makubwa kati ya kuabudu kwako na maisha yako kufanikiwa. Kuna mahusiano ya mwanadamu kuongezeka kimaisha katika maeneo mengi na ibada. Sema amina. Tulizungumza jinsi ambavyo pande zote ulimwengu wa roho, upande wa Mungu na upande wa giza, wote wanadai ibada. Kiwango cha ibada nilikwambia asubuhi ndio kiwango ndio kinaamua kiwango cha maisha ya kwako. Ukitaka kusogea sana kihuduma, kiuchumi, kiroho, abudu. Sema amina. Nataka uone picha hii. Lakini jambo la pili nilikuonyesha jinsi ambavyo Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Na nilikwambia kutafutwa jamani ni vita eti. Sema amina. Hebu sema moyo wa ibada. Ndio utaelewa niliposema asubuhi kwamba wengi watakatifu wengi tumenyang'anywa moyo wa ibada. Mtu aliye nayo moyo wa ibada lazima, kwa sababu ya ile moyo wa ibada wa kumpenda Mungu, wa kuabudu kwake, ile moyo wa ibada ambayo asubuhi nilikwambia inasababisha ile kiu ya Mungu kuwa kubwa ndani yako, utaacha vitu vyote vya dunia kwa sababu ya Mungu. Kiu yako ni Mungu. Lakini ukinyang'anywa ibada, moyo wa kuabudu, utanyang'anywa vitu vingi sana, kwa sababu utabaki unamwabudu Mungu kawaida. Sema amina. Lengo kubwa la somo hili kwenye ibada hii ni kuamsha moyo wa ibada ndani yako. Kati ya kitu ambacho unapaswa kumwomba Mungu kwa miezi hii mitatu ya kumaliza mwaka, omba Mungu aachilie ndani yako moyo wa ibada. Sema amen. Kwa wale waliokuwepo asubuhi, tulizungumza baadhi ya vitu vya muhimu hapa. Na jambo la kwanza nilikwambia dalili inayoonyesha kwamba moyo wa ibada umeondoka ndani yako. Ziko dalili inayokupa ishara mbalimbali ndani yako kujua kwamba kuabudu kwangu kumeshuka. Nilikwambia ya kwanza, kuomba kwako kunashuka na kusoma neno la Mungu kunashuka. Nilikwambia fanya tathmini ya kuomba kwako, fanya tathmini ya wewe unaposoma neno. Mungu anapata muda gani? Unampa Mungu muda kiasi gani kwenye kutafakari neno, kwenye kusoma neno kwa siku? Lakini kiwango cha kuomba kwako inashuka. Sema amina. Na utagundua sana, ni kitu kigumu sana na kueleza hapo. Lakini siku ukielewa hiyo kitu, moyo wa ibada, moyo wa ibada.
Daudi alijua, ndio maana utakuta kilichomsababisha Daudi kuwa rafiki na Mungu ni nini? Moyo wa ibada. Sema amina. Ukitaka urafiki na Mungu, abudu. Ukitaka uone Mungu akikuthamini kwa kiwango kikubwa, abudu. Ongeza kiwango cha kuabudu, ongeza kiwango cha kusoma neno, ongeza kiwango cha kutafakari neno, ongeza kiwango cha kuabudu. Kuabudu pamoja na kutafakari neno, pamoja na kuimba, pamoja na kusoma. Ile neema nilikuonyesha asubuhi haya mambo. Jambo la kwanza tulizungumza hiyo asubuhi. Lakini jambo la pili, dalili ya pili kwamba huyu mtu amepoteza moyo wa ibada, unapoteza shauku ya Mungu ndani yako au kiu ya Mungu ndani yako. Unapoteza shauku ya Mungu ndani yako au ile kiu ya Mungu ndani yako. Tuliona kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu. Na tulizungumza hapa, ukipoteza kiu unapoteza imani, ukipoteza imani unapoteza tumaini, ukipoteza tumaini unapoteza ahadi. Mungu na ahadi zake. Sema amen. Zungumza kwa wale ambao tupo pamoja ili tuende pamoja. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mahali nataka niende hapa, kwa ndio maana nakimbia. Dalili ya pili inayoonyesha kwamba huyu mtu kapoteza moyo wa ibada kwa Mungu, anapoteza kiu na Mungu au shauku na Mungu. Na sio tu shauku kwa Mungu, unapoteza shauku kwenye maeneo mengi sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ukipoteza shauku unapoteza imani. Na ukipoteza imani unapoteza tumaini. Na ukipoteza tumaini unampoteza Mungu na ahadi. Kwa sababu Biblia inasema kabisa, mwenye haki ataishi kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na kuna vitu vingi unapoteza. Ukipoteza imani vitu vingi sana vitapotea. Kwa sababu Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza. Lakini pia mtu anayemwendea Mungu lazima aamini huyo Mungu ipo, na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta. Sema amen. Ya pili nikasema kwenye hiyo kipengele cha pili cha shauku, ukinyang'anywa shauku unanyang'anywa kuona katika ulimwengu wa roho. Picha ya maisha ya mtu iko kwenye kuona. Sema amina. Kiwango cha kuona ndicho kiwango cha maendeleo kwako kwa haraka. Kile unaona kwenye ulimwengu wa roho, yani Mungu akikupa hiyo neema, ni neema ya ajabu sana. Ndio maana usikae kawaida kwenye swala la kuabudu. Kuna vitu vingi sana ibada inatengeneza. Kati ya kitu ambacho kuabudu inatengeneza ni macho ya rohoni. Sema amina. Sema amina. Na nilikwambia asubuhi, ukipoteza kuona unatembea gizani. Unatembea gizani. Na kila kitu unafanya kawaida. Na kila kitu unafanya kwa kubahatisha, kwa sababu huoni unakwenda. Picha ya maisha yako unaona nini? Kwa sababu hatuoni, kila kitu tunachokifanya tunafanya kwa kubahatisha. Lakini dalili tu, angalia maisha ya kwako. Huo unamuona Mungu sana au unaona shetani sana na matatizo? Kwa sababu picha ya kile unaona katika roho ndio inakupa dalili mwilini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia hivi, mtu anayeona hata kuomba kwake ni tofauti sana na wengine. Kwa nini? Anaona. Ndio maana Mungu anataka uone, macho yako yatiwe nuru. Kwa sababu kule kuona kwako, hajalishi mazingira ya nje ni magumu namna gani, utaomba sawa sawa. Kwa nini? Hauombi kwa kubahatisha, unaomba kwa sababu unaona unaenda wapi. Sema amina. Sema amina. Lakini jambo la tatu nikasema asubuhi, ukipoteza shauku ya Mungu au ukinyang'anywa shauku ya Mungu, unanyang'anywa mafunuo toka kwenye neno la Mungu. Kwa sababu mwanadamu anaishi kwa ufunuo. Maisha ni ufunuo. Maisha ni ufunuo. Maisha ni ufunuo. Na ndio maana ibada unapoabudu, angalia kinachotengeneza ndani yako, inatengeneza neema ya kupata mafunuo. Sema amina. Utapata ufunuo binafsi, utapata ufunuo kwa ajili ya familia yako kwako, utapata ufunuo kwa ajili ya kanisa la Mungu, utapata ufunuo kwa ajili ya taifa la Mungu ambalo Mungu amekuweka ndani yake. Hebu sema ufunuo, siri iliyofichwa. Hiyo siri iko wapi? Iko ndani ya Yesu Kristo. Anasema siri hiyo iliyofichwa tangu zamani, hiyo siri iko ndani ya Yesu. Mfano wa Yusufu. Yusufu kale katoto ka watu sawa, mazingira ya nje ukimtazama ni mtu wa kawaida sana, lakini huku ndani ana mafunuo.
Ya mbinguni. Sema amina. Ana siri ya ulimwengu wa roho. Nimesema Mungu akitaka kumfanikisha mtakatifu hampi hela kwanza, anampa hekima, anampa maarifa, anampa furaha, anampa unyenyekevu. Hizo vitu vinne hizo inatengeneza mafunuo. Sema amina. Narudia tena, Mungu akitaka kukubariki kiuchumi, kwa sababu wenyewe eneo la uchumi kuna mambo makubwa mawili sana ambayo huwa naita akili. Akili kwa maana ya maarifa, ufahamu, furaha, unyenyekevu, inatengeneza akili. Uchumi tunakamata kwa akili, hiyo ya kwanza. Ya pili tunakamata kwa ukali, ubabe. Hela haijagi kawaida, inakuja kwa ubabe. Ndio Biblia ilipoandika imesema hivi, watu wakali hukamata hela. Sema amina. Mambo mawili, hela ili upate lazima uwe na akili. Lakini nataka uone hiyo, uchumi ni akili. Akili ni nini? Ufahamu, maarifa, unyenyekevu, furaha. Sema amina. Ya pili, ukali, ubabe, mapambano, vita. Ndio Biblia imeandika kwenye Methali. Methali 11 mstari wa 16 nasemaje? Watu wakali kamata mali. Sema amen. Oh, hujaelewa. Ngoja niseme hivi. Mungu alisema hivi, utajiri na heshima ziko upande wa mkono wa kushoto. Hebu sema kushoto. Huku kushoto ndio shetani anakaa, alafu ndio hela zipo. Sasa wakati mwingine nikipata muda nitakufundisha hivyo mambo manne: hekima, maarifa, unyenyekevu na furaha. Maana yake nini? Tunapozungumza hiyo ndio akili inakutengenezea nini? Na tunapozungumza kwamba mtu mkali atakamata utajiri, maana yake nini? Tunaposema utajiri ni mapambano, utajiri ni vita, utajiri ni vita. Ndio maana Mungu anapotaja hela hataji kawaida kama wewe. Anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Tayari ni vita. Yaani Mungu anaimiliki kibabe. Hebu sema kibabe. Ukishasikia Bwana wa majeshi, maana yake ni vita. Sema amina. Hapo unaona mimi na kawaida haijaki. Mungu mwenyewe anasema hivi, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Maana yake anamueleza, yaani hapo kwenye swala la hela lazima nipigane. Maana adui anajua watakatifu wakifanikiwa kiuchumi, ufalme umefanikiwa. Kati ya nguvu mojawapo ya sisi kuumiliki ufalme ni uchumi. Sema amina. Biblia inasema mwenye nguvu ndio atashinda, ndio atamiliki. Nguvu ipi? Moja ya nguvu ambayo Mungu anazungumza kibiblia ni hela, uchumi. Na wengi sana hatuna akili hiyo. Hiyo ni vita eti. Lazima ufundishwe hapo unatokaje? Unatumiaje hekima, furaha, maarifa, unyenyekevu kupata hela? Unatumiaje ukali na ubabe na vita katika ulimwengu wa roho kupata hela? Kwa sababu fedha zako zingine watu ambao wana hiyo hela. Jamani, Bwana asifiwe. Ili walete, usije ukafikiri wataleta kawaida. Kwa sababu Mungu alisema hivi, Mungu atampa aliyemrithia hekima, maarifa, furaha. Mkosaji anapewa kututa, kukusanya kwa ajili yako. Usije ukafikiri atakuletea kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleti, Kuna namna mpaka alete. Sema amina. Mungu akupe mafunuo. Sema amina. Sasa twende tusogee. Andika hivi: hila anazotumia shetani kukunyang'anya moyo wa ibada, au mbinu anazotumia shetani kumnyang'anya mtu moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Ibilisi hana shida na kuabudu kwako, ana shida ukiabudu katika roho na kweli. Ana shida ukiamua kuabudu huko kutoka ndani. Kwa hiyo huwa ana mapambano, ana hila yake. Hila, ana mikakati, ana mipango, amepanga kuhakikisha huyu mtu wa Mungu atapambana na wewe kuabudu kawaida. Uabudu kawaida, usiabudu katika roho na kweli, kwa sababu kuna kitu kinazaliwa. Nataka uone kwamba swala la kuabudu ni vita. Ibilisi asingetaka uabudu katika roho na kweli. Yesu alisema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Nini? Ana hila, ana mikakati, ana mipango. Neno hila ni mikakati, ni mipango thabiti iliyopangwa na adui kupambana na wewe. Sema amina. Na angalia anapambana nini? Anapambana kuhakikisha na kunyang'anya moyo wa ibada. Mwanadamu akinyang'anywa kuabudu, Ibilisi hana kazi na wewe. Kwa nini? Anajua ibada ndio analeta kila kitu.
Ukipoteza kuabudu, umepoteza kila kitu. Na ni rahisi kukupata. Jamani, Bwana asifiwe. Ibilisi ndio anajua maana ya ibada kwa sababu alikuwa mbinguni. Alikuwa anaitwa Lucifer. Mtu wa sifa, amepewa section ya kuabudu na kusifu. Sema amen. Anajua maana ya ibada na anajua Mungu anapenda ibada. Ndio maana Mungu anasema na watafuta hawa watu ni wachache, lakini wakipatikana ndio moyo wa Mungu. Sema amina. Thamani ya Mungu kukuumba ni ili kumwabudu kabisa. Tangu mwanzo Mungu alipotuumba, alituumba tumwabudu katika kazi zote alizotupa, lakini moja ya kazi kubwa ni ibada. Ni ibada. Sema amen. Sasa adui ana mbinu, ana hila. Ndio maana kwenye Waefeso 6:10 anasema msikose kusijua hila za adui. Ana mikakati, ana mbinu. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa hapa haraka haraka ambazo huwa anatumia kwa watu wengi sana na tumekwama hapa bila kujua. Eneo la kwanza au mbinu ya kwanza anayetumia shetani kuhakikisha atakunyang'anya moyo wa ibada. Nizungumze moja tu hapa. Ana maeneo mengi sana, ana mipango mingi sana, ana mbinu nyingi sana. Lakini mbinu ya kwanza ni hii. Mbinu ya kwanza ni hii: kupambana au ushughulikia maeneo mawili muhimu kwa mtu ili kumdhoofisha kuabudu katika roho na kweli. Ushambulia, narudia, hii ni muhimu sana uandike hivyo. Ushambulia maeneo mawili muhimu kwa mtu ili kumdhoofisha kuabudu kwake katika roho na kweli. Humshambulia au ushambulia maeneo mawili, ushambulia maeneo mawili, ushambulia maeneo mawili kwa mtu ili kumdhoofisha katika kuabudu kwake katika roho na kweli, ili kumdhoofisha katika kuabudu kwake katika roho na kweli. Sema amina. Eneo la kwanza, moyo wa mtu. Ushambulia moyo wa mtu, moyo wa mtu. Hebu sema moyo. Aha. Eneo la pili, mwili. Mambo mawili muhimu sana ambayo imebeba ibada kwa Mungu: moyo wako, mwili wako. Eneo la kwanza nashambulia mwili, moyo wako. Eneo la pili, mwili wako. Sasa nataka tuangalie haya maeneo kidogo kwa undani, kwa haraka. Kwa nini moyo? Hebu angalia Mithali, tunaanza na moyo wa mtu. Nimekwambia maeneo mawili ambayo Ibilisi anashambulia mtu ili asiweze kuabudu katika roho na kweli. Eneo la kwanza moyo wake, eneo la pili mwili wake. Jamani, Bwana asifiwe. Haya ni maeneo sensitive sana. Hayo ni maeneo ambayo usipokaa makini ni ngumu sana kumuona Mungu. Ni ngumu sana kuabudu katika roho na kweli. Hebu sema mwili. Tutazungumza kidogo baadaye umuhimu wa mwili. Na wengine hawajajua hiyo. Ni vita ya ajabu sana. Kwa sababu wiki iko hivi, pasipo huu mwili huwezi kumwabudu Mungu. Ndio maana usipojua namna ya kutunza mwili wako umekwama kwenye ibada. Moyo wako wako. Kumbuka kitabu kile cha Methali. Tuanzie hapo, tuangalie kipengele cha kwanza, moyo. Kwa nini moyo? Methali 4:23. Hebu tuseme pamoja, linda moyo wako kuliko vyote. Kwa nini? Injilisi wengine hawajawahi kusoma mstari. Hebu tusome pamoja hiyo Methali 4:23. Linda moyo wako kuliko vyote. Hebu sema vyote. Hebu sema vyote. Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu anasisitiza kwa namna hii? Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndani vinatoka chemchem, vinatoka visima vya hela, vinatoka visima vya tanzanite, vinatoka visima vya baraka za kwako, huko ndani ya moyo. Hey, moyo wako, linda moyo wako. Mungu asingesema tulinde kama hajatupa uwezo wa kulinda. Sema amina.
Na ukisikia Mungu anazungumza hiki kitu, manake moyo ni kitu cha muhimu. Moyo ni mahali muhimu. Nazungumza moyo, nafsi ya mtu. Kwa nini ulinde moyo? Nini kiko kwenye moyo? Mungu ameweka nini huko ndani? Kwa nini Ibilisi akifuruga moyo wako amefuruga nini? Jamani, Bwana asifiwe. Angalia, andika pointi hii. Ndani ya moyo kuna mambo manne muhimu. Nataka niseme tu haya mambo manne kwanza. Ndani ya moyo ambayo inapaswa kulinda. Ngoja nikuonyeshe kwanza. Kitabu kile cha Luka 11:21 na 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Mtu mwenye nguvu anapolinda nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuigawanya mateka yake. Kwa hiyo moyo ni nyumba. Sema amina. Uko ndani ya moyo kuna vitu vya thamani. Mungu anasema mtu anapolinda nyumba yake, vitu vyake viko salama. Huko ndani ya moyo hivyo vitu vya thamani ni zipi? Nataka nikupe nne tu ambavyo viko kwenye moyo. Kwa nini moyo ulindwe? Kuna nini kwenye moyo? Kwa nini Ibilisi anapambana kuharibu moyo wa watoto wa Mungu? Kwa sababu anajua huko ndani kwenye moyo kuna vitu vya thamani sana. Sema amina. Moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa ibada. Ndio maana kati ya kitu ambacho ibada inatengeneza ni moyo. Unapoabudu sana, kuwa na neno, neema ya kukaa na Mungu, kutafakari neno, kuwaza neno, kulisoma neno, kuabudu, kuimba, kusoma hilo neno, kukaa kwenye ile neema ya Mungu. Kati ya mahali ambapo Mungu anatengeneza ni moyo. Linda, kwa sababu huko ndani kuna chemchem, kuna visima vya maendeleo. Huko ndani kuna kampuni, huko ndani kuna goldi, huko ndani kuna tanzanite, huko ndani kuna visima vya dhahabu kwenye moyo. Kwa Ibilisi anajua akiharibu moyo ameharibu kitu kikubwa. Sasa angalia vitu ambavyo viko moyoni. Nataka tuangalie tu hapa haraka haraka alafu nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe tu mbinu anazotumia adui. Ya kwanza, anashambulia moyo wako. Anashambulia maeneo mawili, moyo, mwili, moyo, mwili. Ya kwanza ambayo kiko kwenye moyo ni hii. Jambo la kwanza, ndani ya moyo wa mtu kuna imani. Hebu sema imani. Kwa hiyo una uhakika moyo ukiharibiwa, mahali mojawapo, kitu mojawapo inaharibiwa ni imani. Kwa sababu Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo moyo ukiharibiwa, imani inaharibiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na imani inafananishwa na nini? Na dhahabu. Anasema imani inajaribiwa kama dhahabu, ni zaidi ya dhahabu, ni kitu cha thamani sana. Ndio Mungu anakuambia hivi, linda moyo. Adui na maeneo akiharibu, ibada inaharibika kwa Mungu. Mahali pengine kwenye Zaburi amesema hivi, Mungu anaitengeneza mioyo. Nini itengenezwe? Imeharibiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutengeneza kitu ambacho kiko sawa, lazima kuna mahali imeharibika, inahitaji matengenezo. Lakini jambo la pili, andika na hiyo. Jambo la pili, ndani ya moyo kuna akili. Kutoka 35:35. Kutoka 35:35. Ndani ya moyo kuna akili. Ya kwanza kuna imani, ya pili akili. Sema amen. Imebeba ni akili. Kwa hiyo moyo ukiharibiwa, akili inaharibiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hey! Anasema hivi Kutoka 35 mstari wa 35. Akawaumbia watu hawa akili za moyoni. Ngoja tusome. Wengine hawajawahi kusoma. Hebu fungua Kutoka 30 na ngapi? Mstari wa ngapi? Oh, glory to God. Yesu ni mzuri. Amewajaza watu hawa akili za moyoni. Akili za moyoni. Sasa angalia. Ibilisi Hana shida. Unaweza kuwa umesoma vizuri tu na una akili za darasani, lakini akili za moyoni hauna. Na wengi sana hawajui kwamba unaweza kuwa na akili za darasani peke yako haisaidii. Kwa nini? Kuna akili ya Mungu ndani. Ibilisi ndio anatafuta kuharibu. Ndio maana anasema azinia na mwanamke hana akili. Akili ipi? Na ni profesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia akili ya ndani ambayo Mungu alipomuumba mtu alimuumba na akili. Sema amina. Sema amina. Ndio maana kuna watu hawajaenda shule kabisa, lakini wana akili ya moyoni. Wanaweza wakabuni kitu cha ajabu. Unakuta mtu hajawahi kusoma, lakini akikuchora unatokea kama ulivyo. Amesoma wapi huyu? Hajasoma sina wala hajasoma mambo ya uchoraji wala nini. Akili ziko wapi? Tunaita kipawa kiko ndani. Hiyo ni akili ya ndani. Alafu adui anaua hiyo. Unatembeaje? Lazima akawafufia watu hawa akili za moyoni. Akili za moyoni. Alafu anasema ili wabuni. Ili wabuni, ili watengeneze. Oh, glory to God. Sema amen. Sema amina. Jambo la tatu. Ndani ya moyo kuna dhamiri. Ndani ya moyo kuna dhamiri. Hiyo tunaita nini? Sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani ile ndio inatoa taarifa. Ndio inatoa taarifa kwa Mungu kwa haraka sana. Yaani ukitaka Roho Mtakatifu akusemeshe anakujaga kwenye dhamiri. Ndani ya moyo kuna dhamiri. Dhamiri, dhamiri inatumika kama kipasa sauti ya kutoa taarifa. Dhamiri ya watu wengi imeharibiwa. Hebu sema dhamiri. Hebu sema dhamiri. Ni kitu cha ajabu kiko ndani ya mtu. Hujajua tu kwenye moyo kuna nini. Dhamiri yangu ikinishuhudia, Paulo anasema kinachokushuhudia kwamba umekosea dhamiri. Kinachokushuhudia kwamba kuna jambo baya umelifanya au utalifanya ni dhamiri. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ni Roho Mtakatifu anaitumia hiyo sana kukupa taarifa haraka kwamba mbeleni kuna jambo la hatari, wewe umekosea, unahitaji kutubu. Utakuta huku ndani unapata tabu, unapata huzuni, unapata shida. Dhamiri inakushtaki, inakushtaki kwamba hujafanya sawa. Dhamiri inakushtua. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu. Angalia hao watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Jesus. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviamuru pokee kwa shukurani, na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Oh jamani, jamani, hawa watu wanajua wanachokifanya kabisa sio jambo sawa, lakini wanafanya. Kwa nini? Dhamiri zao zimekuwa najisi. Dhamiri zao. Huku wenyewe bado dhamiri inalia, lakini angalia ilichotokea. Dhamiri ikiharibiwa, unafanya jambo baya sana na unajua ni baya. Angalia manabii wa uongo wengi walioko duniani ambao wako wengi sana. Wanafanya wanachofanya, anajua ni kosa, anajua ni uongo, lakini anafanya. Haya, angalia tena kile kitabu cha Matendo kwa haraka, tunakimbia. Nataka kukuonyesha hivi vitu ni muhimu sana. Oh, Mungu aitengeneze moyo wako. Jesus. Matendo ya Mitume ngapi? Yes. 23 mstari wa kwanza. Paulo. Yes. Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi. Hebu sema dhamiri safi. Hebu sema dhamiri safi. Nataka uone picha hii kwamba kuna dhamiri mbaya alafu kuna dhamiri safi. Dhamiri inaweza kawa safi. Dhamiri safi ni ile ambayo ukikosea unajua umekosea. Najua dhamiri ya mtu ikiharibika, hata akikosea, ukimwambia umekosea hakubaliki kama umekosea. Kwa nini? Dhamiri. Angalia tena mlango wa 24 Matendo 24:16 pale kuna kitu kingine kimeandikwa hapo. Matendo ya Mitume ngapi? 16. Nami Ninajizoeza katika neno hili, niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele za watu siku zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Andika jambo la nne, jambo la nne ambalo liko kwenye moyo. Jambo la nne, jambo la nne. Ndio maana nasema hivi, moyo inalindwa. Ndani ya moyo kuna upendo. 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 Hebu sema upendo. Mabano, upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Ndio maana adui anajua kuna vitu vingi sana atafuruga ndani ya mtu. Akifuruga moyo anafuruga kupenda. Ukifuruga kupenda ni kitu kigumu sana. Upendo wa Mungu ukiondoka huwezi kumwabudu Mungu sawa sawa. Kwa sababu ibada inatengeneza pendo la Mungu ndani ya mtu. Ndani ya mtu. Ndio maana unapoabudu, kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani yako unapofanya ibada ni kuachilia upendo la Mungu ndani. Pendo la Mungu ndani. Huwa anasema hivi, upendo ni ujumla wa maisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio ujumla wa maisha ya mtu. Ukipoteza kupenda, huwezi kujitoa kwa Mungu. Hata Mungu mwenyewe alitupenda akatoa. Ndio maana adui anajua anapopambana kuwanyang'anya miili ya watu iende kwake. Hujajua tu vita iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, jinsi mwili wako unapopambaniwa. Mungu anataka mwili wako kwako, shetani anataka mwili wako. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu sema mwili wangu. Sasa wengi hawajajua. Angalia haya maandiko mara moja. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Twende kwa spidi sana kwa sababu muda wetu umekimbia sana, umekimbia sana, umekimbia sana. Wakorinto wa kwanza mlango wa ngapi? Mlango wa 3 mstari wa ngapi? 16, si ndio? Yes, anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Haya. Wakorinto wa pili, twende Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango nikuonyeshe hapa, mlango wa 6 mstari wa 16. Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa ngapi? 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, nitakaa ndani yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wanangu. Haya, twende tena. Twende tena. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 4. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 4. Nenda tu hapo nyuma kidogo. Wakorinto wa pili 5 mstari wa ngapi? Wa 4. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii, mwili inaitwa nini jamani? Maskani ya Mungu. Sema amina. Maskani hii, maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kile kitu kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Sema amina. Sema amina. Hai. Waibrania 10 mstari wa 5. Hata nikusomea maandiko alafu nikuonyeshe vitu haraka haraka hapa tumalize. Ninakuonyesha kitu cha ajabu sana. Anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni, huyu ni Yesu, asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili umeniwekea tayari. Mwili umenitengenezea. Ndio maana anasema toeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka, itengenezwe. Kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya unapoabudu ni kutengeneza mwili. Anasema nauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Inauishwaje? Inauawa kwenye vitu vya dunia vilivyo ndani, inakufa. Kwa sababu mwili isipokufa kwa upande wa giza huku upande wa dunia, usikumwabudu Mungu. Sema amina. Roho Mtakatifu anafanya, anaua mwili, anaua tamaa za mwili huko ndani. Hapo naachia ile neema ya Mungu kwenye mwili. Na kusemesha maneno mazito kidogo, lakini atakusaidia. Sema amina. Sema amina.
Andika pointi hii. Namna ya kutunza mwili. Namna ya kutunza mwili. Tunza mwili kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, epuka dhambi. Hilo ni jambo la kwanza, epuka dhambi. Epuka dhambi. Warumi 6:12. Warumi 6:12. Narudia tena. Ukitaka kumtumikia Mungu kwa muda mrefu, mwambie mwenzako epuka dhambi. Hautaki? Narudia. Mwambie jirani yako epuka dhambi. Dhambi inazeesha mapema. Mwili haukuumbwa kwa ajili ya dhambi. Sema amina. Oh, hujajua tu nachozungumza na wewe. Warumi ngapi? 12. Alafu Yakobo 1:15. Yakobo 1:15. Yakobo 1:15. Yakobo 1:15. Unaelewa maana yake nini? Maana yake Adam na Hawa wasingetenda dhambi, hamna kufa. Ilikuwa hamna kufa. Sema amina. Hamna kuzeeka, hamna kufa. Unaelewa hicho kitu eh? Mungu alimuumba mtu wa ajabu sana kipindi hicho. Dhambi iliwatoa kwenye uwepo wa Mungu. Ghafla miili yao ikachakaa, wakaanza kufa. Kifo ndio ilizaliwa pale. Lakini Mungu aliwaumba watu ambao hawafi, wamtukuze yeye, waishi kutumikia kusudi la Mungu duniani milele. Sema amina. Umilele ilikuwa ni hapa kabla ya dhambi. Mwili Mungu aliumba watoto wake wamwabudu bila kuzeeka, bila kufa. Sema amina. Yaani mwanadamu alipoumbwa aliumbiwa umilele. Ndio maana Yesu alipokuja amekuja kuturudishia huo milele. Tulipoteza wapi? Kwenye bustani. Na kifo ikaanza hapo. Dhambi. Haya, nikusomee mstari hapa mara moja. Warumi ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa Warumi 6:12 hadi 14. Warumi 6. Kuna kitu lazima nisome hiki, lakini nataka tu uone. Ana maneno mazuri ameandika sana. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu. Dhambi isitawale ndani ya nini jamani? Ya miili yenu, ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhambi, silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha ya haki. Picha hiyo nataka upige ione. Mungu anapoitamani mwili wako, na Ibilisi kati ya kitu anatumia kutengeneza na kuharibu mwili wa mtu ni dhambi. Dhambi ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Kuna sheria mbili, kuna sheria ya roho wa uzima na kuna sheria ya dhambi na mauti. Zote zile ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wengi sana tunashindwa kuacha dhambi. Kwa sababu gani? Ni sheria. Sema amina. Ukitaka kutoka hapa lazima ujue kutumia sheria ya roho wa uzima kutoka hapo. Ibilisi anatukamata kisheria, anatumia sheria ya dhambi kuwafunga watu kwenye dhambi, na ghafla roho ya mauti inazaliwa. Haya, jambo la pili, namna ya kutunza mwili, na kutajia tu haya mambo yaandika. Jambo la pili, epuka kula vibaya na kunywa vinywaji visivyo sawa. Epuka ulafi. Mwambie mwenzako ulafi. Imeandikwa kwenye Biblia eti epuka kula vibaya, yani manake vyakula vibaya na vinywaji visivyo sawa. Kula vizuri kwa wakati, kula chakula vinavyotakiwa ambavyo vinasemwa sasa hivi hata na wataalamu. Mungu ametuinulia wataalamu. Kuna vitu ambavyo kila utakaa muda mrefu, sema amina. Mpaka sasa hivi nasikia Wachina kwa sababu ya aina ya vyakula wanavyokula wanaishi mpaka miaka 130, 150. Wachina. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tuko nyakati za hatari sana. Ibilisi asingetaka uone mwili wako unatumika kwa muda mrefu kwa Mungu. Kwa tapambana kwa na vile vyakula vimebeba ni magonjwa na vitu vingi sana. Mwambie mwenzako kula vizuri. Epuka kunywa soda sana, epuka kunywa pombe kileo. Mwambie acha pombe. Imeandikwa kwenye Wagalatia 5. Andika hiyo. Wagalatia 5:21 na Waefeso 5:18.
Efeso 5:18, alafu Habakuki 2:15. Habakuki 2:15. Habakuki 2:15. Ole wake ampaye jirani yake nini? Kileo. Sema amina. Epuka hivyo vitu, epuka pombe, epuka soda za ajabu, kunywa maji sana, kula matunda sana, kula vitu vinavyotengeneza afya. Kwa sababu kunenepa sio afya. Nenepa kiasi. Jamani, Bwana asifiwe. Tunawindwa, miili yetu inawindwa watakatifu. Linda mwili wako kwa chakula. Ibilisi anatumia chakula kama silaha ya kuua afya za watakatifu wengi sana na watoto wa Mungu. Wewe unakula kila kitu barabarani, unakula chips, unakula mogo, unakula hiki. Yaani mpaka jioni umekuja umekula vitu vingi sana. Kula kwa utaratibu. Sema amina. Saa 7 kula chakula mapema. Jioni kula mapema, alafu kula chakula jioni usile sana. Ikiwezekana kunywa kikombe cha maziwa mgando, lala. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, ukitaka kuishi muda mrefu kuna aina ya vyakula. Jioni unaweza kula matunda na kikombe cha maziwa freshi ukalala. Kunywa maji sana. Sema amina. Kwanza utaepuka magonjwa mengi sana. Lakini utakuwa na afya imara, safi. Mwambie mwenzako epuka ulafi. Sema amina. Yaani ukiendaga sokoni unakula vitu vingi sana. Unakula mahindi, unakula muhogo, unakula ndizi, unakula samaki, yaani kila kitu unakula wewe njiani. Kwa hiyo kuta watu barabarani wanapokula watakatifu hao. Yaani wanakula, hawanakunywa soda. Jamani nyewe watu. Hebu sema kuanzia leo nitakula kwa adabu. Kabisa, bado tunakuhitaji eti. Kuna uwezekano wa kuishi miaka 120 Mungu aliposema kwa afya njema, safi. Sema amen. Sema amina. Jambo la tatu la namna ya kulinda mwili, andika. Mimi sinakimbia kwa sababu ya muda imeisha eti. Na muda imeisha kabisa. Jambo la ngapi? Fanya mazoezi sana. Fanya mazoezi sana ya kutembea. Fanya mazoezi sana, tembea. Hata kama una gari, paki mahali, wewe unatembea. Huwa asubuhi nikitoka nikishapaki gari pale kazini ndio imeisha hivyo. Sema amina. Unapiga mji mzima kwa miguu, jioni ndio unakuja kuchukua gari. Sema amina. Fanya mazoezi kabla hujaenda kazini, amka mapema. Na usifanye mazoezi ya hasara, fanya mazoezi na maombi. Sema amina. Tembea. Kuna kitu unatengeneza cha ajabu sana kwenye afya kwako. Na siku hizi umetengenezewa mpaka mazoezi ya mashine. Basi kama hutaki kutembea, lipia mashine kule, fanya mazoezi, jasho litoke lile na nini. Sema amen. Na kwenye kula pia kule nimesahau kitu kimoja. Epuka sana kula vidonge hizi madawa madawa haya. Tumia sana dawa za asili hizo za Kimasai hizo dawa za kuflashi sana, maji mengi. Hizi dawa zingine ni sumu ya ajabu sana. Yaani kuna mtu akipata tu kaumwa kidogo, madawa alizonazo sasa ni mengi mpaka unashangaa. Lakini ukiepuka kula vibaya vibaya, ukala vizuri kwa wakati na ukanywa maji sana, hamna magonjwa. Sema amina. Fanya mazoezi, jasho litoke. Utakaa muda mrefu. Epuka kula machips. Jambo la nne, nikutajia mambo haraka. Jamani nisameheni, muda imeisha. Jamani Mungu turehemu. Mungu turehemu eti. Jambo la nne la namna ya kutunza mwili wako na afya yako vizuri kabisa, uwe na tabia ya kutembelea maeneo ambayo hujawahi kwenda. Narudia. Wengine wanasema inakaaje hii? Inakaa vizuri tu. Narudia. Uwe na tabia ya kutembelea maeneo ambayo hujawahi kwenda, maeneo mazuri. Yaani kuna eneo ukienda, Hata kama una mafua ya kurithi yanaisha. Wewe unakaa Meru miaka 5 utoki. Siku mtu akitoka hapa ni msiba imetokea. Wazungu wenzetu hawa, angalia walipotushinda. Wana tabia ya ajabu sana, wana bajeti ya safari ya kwenda kupumzika maeneo mazuri kama mbuga za wanyama. Mwambie mwenzako tembea. Oh, jamani jamani nya watu. Weka bajeti mwezi wa 12 sio unaenda uchagani. Nenda mbuga za wanyama wiki nzima, kaa pale na watoto wako, furahi. Unapona, mimi nakwambia. Una afya njema kwanza. Mazingira ni afya. Sema amina. Yanabadilisha akili. Kwanza mazingira yanatengeneza vitu vingi sana. Mazingira yanatengeneza akili. Unakuja na akili mpya ya maisha. Lakini pia nakupa kuishi muda mrefu. Ndio maana wale watoto wa Mungu, Mungu amewabariki wale wamama ambao wamewasomesha watoto mpaka wameenda wengine Ulaya, Marekani, sijui wapi, kwa sababu hawa mama hawafi mapema. Kwa nini? Mtoto mwingine yuko Uingereza, mwingine yuko Ukraine, mwingine yuko Canada. Alafu wote ni wa kike. Wakijifungua anaenda Canada, anakaa kule miezi 3. Akitoka hapa anaenda Marekani, anakaa miezi 4. Akitoka hapo sema amina. Tembea basi. Mwambie mwenzako tembea. Natengeneza afya. Wewe unakaa tu hapa. Yaani kazini, kanisani, nyumbani, mwaka mzima. Hujaenda hata Green Malia hapo kunywa soda. Wangapi wanajua Green Malia? Kuna wengine wakisema Green Malia wanasema ni wapi? Ni usu, ni Marekani, ni hapa Tanzania, Arusha. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Sikiliza mwinjilisti, ukitaka watu wako waishi muda mrefu, hivi vikundi vya kwaya sijui vya nini, tengenezeni mazingira ya kutoka. Nendeni kule Mwanza kuna hoteli moja inaitwa Malaika. Hebu sema Malaika. Wangapi wamewahi kufika hapo? Mimi nakwambia ukifika pale unapona magonjwa yote yanaisha. Ni pazuri kama mbinguni. Kile hewa iliyoko pale kwanza ukikaa. Nimeenda pale nikasema Mungu, hivi tuko wapi hapa? Ndio tumeshafika mbinguni au tuko duniani? Jamani ni kuzuri. Sema amina. Mpaka akili ina change. Kule ukuti wa Afrika unakuta wazungu tu. Akasema tumelogwa na nini eti? Una hela yako umebana tu. Ukibana kwanza hazitokei. Endelea kubana. Zinaishaga tu. Na ujue hata imeishaje. Utapeleka hospitali zitaisha. Sema amina. Kwa nini mzungu aweke bajeti ya kusafiri kuja kukaa Afrika mahali pazuri? Sema amina. Na kufungua kwa jina la Yesu Kristo, funguka hapo. Mwambie mwenzako tembea. Wanasemaga kwenye ndoa, eneo mojawapo la kuponya ndoa ni kutembea maeneo mazuri ambayo hamjawahi kwenda. Tembeleeni basi. Ukiona mwenzako, kwa sababu yuko hivi, ukitembea unakuja na akili mpya. Ukiona mke wako anakaa nyumbani tu, hatoki. Siku moja fanya hivi, mpe hela, mwambie nenda Mwanza, kakae Malaika pale wiki nzima. Ukija hapa anakuja na akili ya ajabu sana. Hakika kwamba mke wangu, mume wangu tunafanyaje eti? Tumekaa wa vija, unajua anakuja na akili ya maisha. Sema amina. Toa mwenzako out, nenda pale Ngorongoro au Serengeti kule kuzuri ya ajabu sana. Si hapa tu, usitoke hapo. Sema amen. Yaani nilikuwa nimemuomba Mungu, nikamwambia Mungu mwaka huu nisaidie tu. Nimchukue baba na mama yangu niwapeleke Ngorongoro wiki nzima wakakae tu pale, wataongeza siku. Mimi nakwambia jamani, Bwana asifiwe. Maeneo ambayo hawajawahi kwenda mpaka wanasikia raha. Waendelea kukaa hapo nani? Meru panaitwaje hapa? Ambureni. Najua ukizoeleka sana wanakudharau sana. Wewe ni mtu wa kutoka. Ndio maana hata kwenye mafanikio ya kiuchumi, maeneo mengi sana ambayo Mungu amewekeza uchumi wako sio huku Arusha. Utashangaa sana nikikufundisha sana na uchumi, kwa sababu kibibilia, kiuchumi, sio kila mahali Mungu ameweka uchumi wako. Ndio maana unatakiwa utembee. Nenda uangaze, nenda Morogoro kaangalie fursa. Nenda Mwanza angalia fursa, nenda Njombe angalia fursa. Weka fursa maeneo mengi. Wakati mwingine unatoka kutembelea fursa zako. Ukija hapa wamekumisi. Nimeambia mkango lazima tuwekeze maeneo mengi ili tumisiane. Namshukuru Mungu amenifanya kuwa mtumishi, naenda mikoa yote, nakaa wiki mbili, wiki tatu, nikija amenimisi. Hui. Jamani Bwana asifiwe. Lakini ukikaa naye miezi miwili anakuona wa ajabu kwanza.
Haya, mwambie mwenzako tunza mwili. Sema amina. Kuanzia leo weka bajeti, weka kibubu. Kama unaweza kuweka kibubu kwa sababu ya vikoba. Unaitwa viroba au vikoba? Weka kibubu ya safari yako na familia yako. Sema amen. Weka kibubu kabisa ya mwaka. Weka hela kabisa ya kutosha. Ukivunja hapo kuna milioni 2, kuna milioni 3. Unaenda wapi? Israel. Kwani vipi kwani? Tafuta zile safari za Israel, tembea. Sema amina. Yaani unajua ukirudi Mungu anakupa hela kwa sababu una akili mpya. Sio akili ya zamani imekaa tu hapo. Kuna kisiwa kimoja hapa Tanzania inaitwa kisiwa cha Mafia, iko pwani. Baba yangu, kule kuna hoteli nasikia kwa siku ni $10,000. $5,000 maana yake ni kama milioni 12, na mtu analala wiki nzima, mwezi. Narudia tena, usije ukasema hatuna hela, sema sina hela. Tusichanganyane hapo. Tuko sawa eh? Wewe ndio una, lakini hela ipo. Kuna mwenzako kila weekend anakuwa South Africa. Anaenda na familia yake tu, anakaa pale, anakula raha, anarudi. Hanywi pombe, anaenda tu kukaa, kutoa watoto outing. Wewe unasema anasumbua hela sababu huna, wewe nyamaza. Haleluya. Lakini jambo la tano la kutunza mwili au la ngapi? Epuka sana kubeba uchungu moyoni. Vitu vingine hebu puuza tu kabisa, kwa sababu inazeesha mwili. Uchungu, moyo haikubeba kubeba uchungu. Ukibeba uchungu unasababisha magonjwa mengi sana kwenye mwili. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Sema amina. Ndio maana unapaswa uwe na furaha saa zote. Ukicheka sana na kufurahi sana, afya inakuwa nzuri sana. Lakini ukibeba machungu, wanadamu huku ndani unayo wa kutosha, ni mbaya sana. Mama fulani amekuuzi, unambeba huku. Mchungaji amekuuzi, unambeba huku. Mwinjilisti amekuuzi, unambeba huku. Mtoto amekuuzi, unambeba huku. Wote umewabeba wapi? Moyoni. Sikiliza, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya magoti, magonjwa ya kiuno, mpaka pressure na uvimbe inatokea. Kwa nini? Uchungu. Mungu hajaumba moyo kubeba vitu vibaya. Ndio maana moyo ukimbebesha vitu vizito, mwilini itajua imebeba vitu vibaya. Haya, Mithali. Kasome ukiwa na muda. Mithali 17:22. Moyo uliochangamka ni dawa, bali roho iliyopondeka husababisha magonjwa ya mifupa. Sema amina. Uchungu unasababisha vifungo. Narudia tena, uchungu inasababisha kifungo, unafungwa kabisa. Imeandikwa kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Andika kasome kule nyumbani. Kifungo, yaani unakuwa jela. Matendo 8:23. Uchungu inakufunga. Uchungu inakufunga. Andika jambo la tano, la sita. Na nikutajia mambo yote ni muhimu sana. Ambayo ukitaka muda mrefu kuishi muda mrefu. Jambo la sita, pumzika vizuri. Maanake lala vizuri kwa wakati. Afu lala masaa yote yanayotakiwa. Mtu anatakiwa kulala masaa mangapi? Masaa mangapi? 8. Hebu sema 8. Sema amina. Tuna stress ukisaa masaa mawili usingizi naisha. Si balaa hiyo sasa. Utaishi muda mrefu wapi sasa? Huku ndani umebeba dunia. Yaani umebeba ndugu zako, umebeba nani, yaani kila kitu umebeba. Ukilala masaa matatu hamna usingizi. Maisha. Mwambie mwenzako lala vizuri. Hiyo ni kibibilia. Afya njema na kuishi muda mrefu, lala vizuri kwa wakati. Sema amen. Sema amen. Ukishakula, sali, lala masaa 8, usingizi mzuri. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Ukiona nyumbani kuna stress ya kufa mtu, omba safari ya wiki, kapumzike tu mahali. Kwa nini? Nataka uishi muda mrefu. Biblia inasema ile Zaburi ya ngapi? 127. Zaburi 127 mstari wa 2. Yeye humpa mpenzi wake usingizi mzuri, wala hakuna la kuwakwaza. Sasa angalia mioyo yako, umebeba vikwazo vingi huku. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Jambo la saba. Hey! Hey. La kutunza mwili. Hebu sema mwili. Sema amina. Jambo la saba, uwe msafi, oga, vaa vizuri. Mwambie mwenzako oga.
Imeandikwa kwenye Biblia, usafi wa mwili, oga vizuri kwa wakati. Sema amina. Sema amen. Ikiwezekana oga mchana, oga asubuhi, oga mchana, oga jioni. Mwili wako uwe msafi. Piga pamba vizuri, perfume nini. Sema amen. Acha kunukia beberu, kaa vizuri. Vaa vizuri. Sema amen. Yaani hata kama una hela, weka bajeti ya nguo, uvae vizuri, oga vizuri, maji yako ya kutosha. Wewe uko kijijini huko. Sema amina. Sasa unakaaje hivyo? Mungu mwenyewe hapendi watu wachafu. Wakati Mungu anaenda kuongea na wana wa Israeli, alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wavue nguo zao, wakavue nguo kabisa, nguo. Vua nguo waoge. Mimi siwezi kukutana na watu wachafu. Mwambie mwenzako oga. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. Mtu asiudharau ujana wako, uwe kielelezo katika mambo yale yaliyotamkwa pale. Mojawapo ya kitu kimetamkwa ni nini? Usafi. Hebu sema usafi. Haya, andika na Kutoka, utaenda kusoma Kutoka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mungu anawaambia Musa, kawaambia hao watu hivi wakavue nguo zao kule mtoni, wakaoge, wabadilishe na nguo, wawe wasafi. Ndio nakuja. Sikuja kwa naongea na watu wachafu. Unajua injili za zamani imetuvuruga pia wakati mwingine. Tunavaa vibaya, hatuogi, tunanukia vibaya. Mungu haji. Kwa sababu hiyo ni hekalu lake. Sema amina. Mungu anakaa mahali pasafi. Mwambie mwenzako ng'aa. Sio rohoni tu, rohoni ng'aa, mwilini we msafi. Kuna mtu anasema hivi, rohoni nimeokoka. Sikilini, mwilini ukiwa mchafu Mungu haji. Mtu hawezi kukaa kwenye mwili mchafu. Inatakiwa uoge vizuri, vaa vizuri, paka sabuni vizuri, vaa vizuri. Sema amina. Sisi ni wafalme. Umewahi kuona mfalme anavaa vibaya? Anavaa vitu dhahabu nini? Hebu tusogee huku mbele wote. Sogea hapo mbele wote. Watoto wakae nyuma, watu wazima wakae mbele huko. Kwenye mstari. Sogea tu wote hapo. Wacha vitu vyako hapo, hamna shida. Vitu vingine unaweza kaacha hapo kwenye meza hapo. Hakuna tatizo. Jesus. Mwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, ni mwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Yes Lord. Nataka tuombee jambo hili hapa alafu tumalize. Jambo la kwanza tutaenda kutubu mbele za Bwana. Kwa Mungu unahesabiwa adhabu. Kwa nini? Hujatunza mwili, hujalinda moyo. Nikwambia linda moyo mwanangu. Hutaki kulinda moyo. Lakini pia tutatubu pia kwa ajili ya watu ambao yamkini kuna mahali unapitia ndani ya moyo wako umebeba uchungu kabisa. Magonjwa mengi ni kwa sababu ya uchungu wa moyo. Kuna wale mahali umewahi kuumizwa, unabeba watu, unabeba vitu kwenye moyo huku ndani. Utashangaa unatembea na sukari na pressure na vitu vingi kwa sababu kuna mahali umewahi kupitia, umeumizwa na ghafla mwili wako umedhoofika bila kujua. Tutaomba rehema mbele za Bwana na tutaweka mikono juu yako, roho ya uchungu iondoke, afya inarudi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini jioni hii tutatoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai kwa Mungu. Ndio Mungu anasema. Yes Lord. Asante Bwana. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, nigusa
wewe nitakuwa salama.
Niguse, Ukinigusa huyu nitakuwa salama. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, hata pale ambapo nimetembea kwa mazoea, sikulinda moyo wangu, sikutunza mwili wangu kwa ajili ya ufalme. Baba unisamehe, Baba unirehemu kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa toba, tubu kwa ajili yako kwa Mungu. Mwambie Mungu sikutunza, mwambie Mungu sikutunza mwili. Kwa dakika chache tu hapa, akati napita kuweka mikono juu yako kwa dakika moja, na roho ya uchungu itaondoka ndani yako. Wewe mwambie tu Mungu, naomba rehema kwa kutokutunza mwili wangu. Na jioni hii mwambie Mungu, ninakupa mwili wangu kwa dhabihu iliyo hai. Mungu nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Ninaomba toba na rehema kwa sababu tumebeba machungu kwenye mioyo yetu, hatujatunza miili yetu, hatujakupa miili yetu kama ibada. E Mungu turehemu, e Mungu turehemu. Tumetoa miili yetu kwa dhambi, kwa dunia. E Mungu tusamehe. Mungu ninaomba toba kwa ajili ya hili kanisa lako. Ninaomba toba na rehema. Roho ya uchungu ikapate kuondoka ndani yao. Uchungu wa mauti, uchungu uliobeba mauti, toka kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya uchungu ambayo imesababisha magonjwa kwenye mwili wako. Ninatamka uzima kwenye mwili wako. Natamka uzima kwenye mwili wako. Natamka uzima kwenye mwili wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie tu Mungu, ninaomba nisamehe pale ambapo mwili wangu sikuutunza, pale ambapo moyo wangu sikuutunza. Nimebeba machungu, nimebeba wanadamu kwenye moyo. Mwambie Mungu akusamehe. Mungu, naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako waliobeba uchungu kwenye mioyo yao. Tunakemea roho ya uchungu, uchungu wa mauti, uchungu wa mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya uchungu wa mauti, fire! Achia moyo wa huyu binti, moyo wako tunaikomboa, tunamwaga damu ya Yesu kwenye moyo, damu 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 kwenye moyo. Roho ya machungu ya maisha, toka! Pepo la uchungu, pepo la uchungu wa mauti, fire ni kwa jina la Yesu. Toka, achia moyo wake. Tunaendelea kuomba rehema Bwana, tunaendelea kuomba rehema Bwana. Roho ya uchungu kwenye moyo, roho ya uchungu kwenye moyo, tunakemea hiyo uchungu, tunakemea hiyo uchungu kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba kwa Mungu, endelea kuomba toba kwa Mungu, endelea kuomba rehema kwa Mungu kwa kutokutunza mwili wa Bwana. Miili yetu ni hekalu lako Mungu, tusamehe Mungu, turehemu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Mungu, ponya mioyo yetu, ponya miili ya kwetu, ponya miili yetu, ponya miili yetu tulipoumizwa Bwana. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe. Roho ya uchungu ukapate kuachia watoto wa Mungu hawa, tunatamka baraka juu yao. Roho ya uchungu ikapate kuondoka katika kanisa hili kwa damu ya Yesu. Tunatamka uzima kwenye miili yao, uzima wa milele, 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 uzima wa milele katika viungo vyao. Tunatoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai, iliyo hai. Miili yetu ni hekalu lako Bwana. Karabusha karabasha. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu turehemu. Tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Bwana. Pokea sifa na heshima. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya haya mafundisho. Mwambie Mungu asante, umenisemesha mambo ya ajabu sana leo tena. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru. Mwambie nipe hatua mpya ya kukuabudu, hatua mpya ya kukuabudu. Mungu akupe moyo wa ibada tena. Pokea neema ya kuabudu kwa viwango vingine, moyo wa ibada wa kuwa na mahusiano binafsi na Mungu wa kwako. Mungu akupe neema hiyo, Mungu akupe hiyo neema, Mungu akupe hiyo neema. Pokea neema ya ibada, pokea neema ya ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Hiyo neema ya kuabudu ikapate kuwa juu yako. Ongeza kiwango cha kuabudu. Mungu akupe hiyo neema ya kuongezeka kiibada, kuongezeka kiibada, kuongezeka kiibada kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana.
Pokea sifa na heshima. Asante Roho Mtakatifu, unastahili heshima Yesu. Tunakushukuru Bwana. Pokea sifa kwa ajili ya jioni leo. Pokea sifa kwa ajili ya watoto wako. Utukufu na heshima ni za kwako. Utukufu na heshima ni za kwako. Utukufu na heshima ni za kwako. Yes, Lord. Twasema asante. Twasema asante.
Tunasema twasema
Asante. Wewe Mungu wangu.
oh, wewe ni
Alfa na Omega.
oh, wewe
Hey, Alfa na Omega. Hey, Alfa na Omega. Wewe Mungu wangu. Karibu tukae.